Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitumia ziara yake nchini Uturuki siku ya Jumanne kusisitiza umuhimu wa washirika wa Ukraine kupeleka majeshi ili kutoa dhamana yoyote ya makubaliano ya amani yatakayofikiwa na Russia.
Війська інших країн.
Masuala mawili ni muhimu sana: jeshi lenye nguvu la Ukraine na kuleta jeshi nchini Ukraine kutoka Ulaya na Marekani, washirika wetu.
Zelensky amesema alijadili suala hilo na rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, lakini ilikuwa ni mapema mno kuelezea matokeo ya mazungumzo. Wakati Erdogan ana uhusiano wa karibu na Zelensky, kiongozi wa Uturuki pia amekuwa na mahusiano mazuri na rais wa Russia Vladimir Putin. Hata hivyo, ikiwa ni jeshi la pili kwa ukubwa katika NATO, Uturuki iko katika nafasi nzuri ya kuisaidia Ukraine.
If the parties will be agree,
Kama hizo pande husika zikikubali, Uturuki huenda ikapeleka kikosi cha ulinzi wa amani. Kwa nini nasema hivi? Uturuki imejiunga katika operesheni nyingi za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa na jeshi la Uturuki lina nguvu sana.
Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov wiki hii alifuta uwezekano wowote wa ulinzi wa amani wa NATO nchini Ukraine. Lakini umuhimu wa jeshi la Uturuki kwa ulinzi wa Ulaya huenda ukaongezeka huko Marekani ikidai kwamba Ulaya ichukue jukumu zaidi kwa ulinzi wake wenyewe.
Tunadhani ni sehemu muhimu ya kuwa katika muungano wa pamoja kuwa wazungu wanapiga hatua wakati Marekani inalenga kwenye maeneo ya dunia ambayo yako katika hatari kubwa.
Rekodi mbaya ya haki za binadamu ya Uturuki imetia dosari uhusiano wake na Umoja wa Ulaya. Wachambuzi hata hivyo wanasema wasiwasi wa pamoja juu ya Russia unatoa msingi wa usalama.
Turkey and European countries have the same geostrategic interest.
Uturuki na nchi za Ulaya zina maslahi sawa ya kijiolojia. Kama ukiuliza Uturuki na watunga sera za Uturuki, tishio kuu kwa usalama na utulivu wa nchi na uadilifu bado ni Russia.
Viongozi wa Ulaya walikutana wiki hii kujadili tishio la ulinzi inayolikabili bara hilo. Huku jeshi la Uturuki likiwazidi nguvu wenzao wa Ulaya, Ankara inasema inaweza kuwa na jukumu kuu katika ulinzi wa Ulaya.
European allies can be understood that without Turkey we cannot continue the defense of European countries and Euro-Atlantic security.
Washirika wa Ulaya wanaweza kueleweka kuwa bila Uturuki hatuwezi kuendeleza ulinzi wa bara la Ulaya na usalama wa Euro-Atlantic.
And is Turkey is ready to support this European security and defense capability?
Kama Uturuki iko tayari kusaidia katika ulinzi na usalama wa Ulaya, sawa.
Yes.
Uturuki inaaminika ina takriban wanajeshi 800,000 katika jeshi lake, wakiwemo wale wa akiba. Wachambuzi wanasema kuwa kama dalili ya uhusiano mzuri, viongozi wa Ulaya wameanza kuondoa upinzani wao kwa mauzo ya silaha za kijeshi kwa Uturuki, wakati Ankara inataka kulifanya jeshi lake la kisasa ambalo linadai itakuwa ni kwa maslahi ya Ulaya yote. Hubbah Abdi, VOA, Washington.